Watanzania wenzangu, nimeona nichukue fursa hii kuweza kuongea maneno mawili matatu kabla ya siku ya uchaguzi, kabla ya Watanzania hawajakwenda kupiga kura ya kiongozi wanayemtaka, kuchagua viongozi ambao wao ndio watakaoongoza taifa la Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja. Kwa kusema hivyo, ninajua na ninaelewa kabisa ya kwamba vipo vyama vingi Tanzania, na Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Lazima wananchi wake waweze kuchagua kiongozi wanayemtaka katika mfumo wa demokrasia, mfumo wenye haki, mfumo wenye uwazi, mfumo utakaomsababisha kila Mtanzania aone ya kwamba kura yake ina thamani, aone ya kwamba kura yake imekwenda kwa kiongozi aliyekuwa akimtaka. Ninajua na ninaelewa kabisa ya kwamba kila mgombea ametoa sera zake, ameongea ni nini atakachofanya, ni nini atafanyia taifa la Tanzania, na kila mbunge ameongea ni nini anachotaka kufanya katika taifa la Tanzania, katika jimbo husika ambalo atakwenda kuliongoza au atakwenda kuwa mwakilishi wa jimbo hilo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia wapo madiwani ambao nao pia ni nyenzo, ni cheo muhimu sana katika maendeleo ya kila mwananchi, ya kila Mtanzania. Tumesikia wagombea wote wameongea, wamenadi sera zao, kila chama kimetumia uwezo na nguvu ambazo wamezitumia katika wakati huu. Na sasa mshale wa saa unaelekea kugonga nukta ile ya 12 ili siku halisi ifike ya watu waweze kupiga kura. Kwa hiyo tunauona mshale una tick tick tock, tick tock, tick tock. Ni dakika za majeruhi, ni dakika ambazo kila mgombea anafanya kila juhudi na uwezo aliokuwa nao aweze kuwashawishi wananchi ya kwamba ndiye anayestahili kuwa kiongozi wa Tanzania. Tumesikia kwamba wamesema watafanyia nini Tanzania. Tunachotaka ni kwamba wewe utaifanyia nini Tanzania, sio Tanzania itakufanyia nini. Chama cha Mapinduzi kimekuwa madarakani kwa toka taifa la Tanzania lilipopata uhuru, chama hicho ndicho kimekuwa kikiongoza. Miaka kadhaa imepita toka mfumo wa vyama vingi umeanzishwa Tanzania, na tumeona jinsi ambavyo harakati kubwa zimefanywa ili vyama hivi na vyenyewe angalau chama kimoja cha upinzani kiweze kushika dola ya Tanzania. Na kwa kufanya hivyo, tumewasikia wagombea husika wamekuwa wakinadi sera zao. Sasa ni jukumu la kila Mtanzania, na ombi langu ni kwamba ninaomba Watanzania tukapige kura kulingana na sera zilivyoelezwa tukaziona. Tusiende kupiga kura kulingana na mihemko. Tusiwe na emotion politics. Tuwe na siasa halisi, siasa ambayo inaweza kutathmini ya kwamba je, kiongozi huyu nitakapomchagua ataifanyia nini, atanifanyia nini? Kumbuka wewe Mtanzania, wewe ndiye boss wa viongozi hao wanasiasa. Na imeonekana na mara nyingine imekuwa hivyo kwamba wanasiasa wengi wananyenyekea katika kipindi hiki cha uchaguzi. Wanapochaguliwa basi wanatokomea na wanasahau kabisa ni nini walichosema watawafanyia wananchi. Ni wakati wa kuwakataa kabisa wanasiasa wa namna hiyo, kwa sababu katika kila jimbo, katika kila kata, mtu binafsi tunawajua Ni viongozi gani hawa? Tusiwakubali. Imefika wakati wa kusema sasa basi. Tanzania ni nchi tajiri kwa kubarikiwa na natural resources hizo, ni lazima apatikane kiongozi ambaye atahakikisha ya kwamba hizo natural resources zinatumika katika kuitajirisha nchi ya Tanzania, sio kumtajirisha mtu fulani. Sasa basi, baada ya kusikiliza sera, Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kinatetea kiti cha kubaki madarakani, miaka 5 imepita ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, na wananchi wameona kwamba amefanya nini. Wanaweza wakamtathmini kwa miaka 5 iliyopita. Endapo wananchi wataona ya kwamba anastahili, basi wewe mwananchi nenda kampigie. Endapo unaona ya kwamba ni wakati wa kufanya mabadiliko na chama cha upinzani, awe ni Tundu Lissu, kampigie Mheshimiwa Lissu. Awe ni Bernard Membe, kampigie Membe wa chama cha ACT Wazalendo. Awe ni Maalim Seif kule Zanzibar, nenda kampigie Maalim Seif. Iwe ni chama cha CUF ambacho unaona kwamba sera zake zitaletea taifa manufaa, nenda kampigie yeye. Iwe ni Dr. Mwinyi kule Zanzibar wa Chama cha Mapinduzi, nenda kampigie yeye. Chagua kiongozi ambaye unaona huyu ndiye atakayeletea taifa langu maendeleo ambayo nimekuwa nikiyatamani. Usiende ukapiga kura kwa sababu ya mhemko. Wanasiasa wanaotafuta nafasi miaka yote wamekuwa wakitumia jukwaa la siasa kujinufaisha wao binafsi, na sio kujinufaisha, kwa sababu hakuna binadamu yoyote asiyependa madaraka. Kila binadamu anapenda madaraka, na tofauti ni kwamba madaraka ni ya level ipi. Waliojitokeza katika level tofauti tofauti ni kwa vile wanapenda madaraka. Je, madaraka wanayapenda kwa ajili ya nini? Ni sababu zipi ambazo zinawasababisha waende kutafuta madaraka haya? Tumewasikia katika kampeni zao. Sasa ni wajibu wetu sisi kama wananchi wa kwenda kuwachagua, kumchagua yule ambaye tunaona ndiye atakayelifaa taifa la Tanzania. Tusichague kiongozi kulingana na hisia na mihemko. Tuchague kulingana na kwamba taifa la Tanzania ni taifa ambalo litabakia hata baada ya uchaguzi. Wanasiasa watakuja wa aina tofauti na wataondoka, na tumewaona wamekuja wengi wameondoka. Alikuwepo baba wa taifa, aliongoza katika miaka yake akaondoka. Akaja Mwinyi akafanya yale aliyoyafanya akaondoka. Akaja hayati Benjamin Mkapa naye akafanya aliyoyafanya akaondoka. Mheshimiwa Kikwete naye aliyafanya aliyoyafanya ameondoka, na sasa yupo ambaye anakitetea kiti chake tena kwa awamu nyingine, Mheshimiwa Pombe Joseph John Magufuli, naye atamaliza kipindi chake na ataondoka. Tanzania itabakia kuwa Tanzania na Watanzania watabakia kuwa Watanzania. Sasa basi, kwa sababu Tanzania ni taifa letu, tusiruhusu watu wengine wowote wa nje watuletee influence zao kwa kuamua ni kiongozi wa namna gani taifa la Tanzania linamhitaji. Hakuna kiongozi yoyote Mtanzania ama mwananchi yoyote Mtanzania aliyekwenda kuwaambia Wamarekani wachague kiongozi wao vipi. Hajawahi kutokea na hatatokea, na hata hawataweza kumsikiliza mtu wa namna hiyo eti aende Uingereza akawaambie Waingereza wachague kiongozi wao kwa vipi. Haitatokea. Hata kuwepo atakaye kwenda Uchina afanye hivyo. Hata kuwepo Mtanzania yeyote atakayeweza kwenda Urusi akafanya hilo.
Halitawezekana kamwe. Hata kwenda Ufaransa akafanye hivyo, hata kwenda Ujerumani akafanye hivyo. Sasa basi, sisi Watanzania ndio wenye jukumu la kufanya maamuzi ya kutaka kiongozi, uongozi tunaotaka. Tusijaribiwe na watu wa nje. Na rai yangu kwa Watanzania, mataifa ya magharibi wanafurahia sana wakiona ya kwamba mifarakano inatokea kati ya nchi za Afrika, kwa sababu wao wa siku zote wametaka kutufanya sisi kuwa watumwa wao, japokuwa tunaitwa tuna uhuru, lakini bado tu watumwa wao, kwa sababu wanataka kutucontrol na maisha yetu na taratibu zetu na jinsi gani tunafanya maamuzi yetu. Tusiwapatie watu wa namna hii nafasi iwayo yoyote ile. Iwe ni mwisho na wasirudie tena, kwa sababu wameshajitokeza, na kuna video ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii jinsi gani ambavyo wao wameshasema na wana mikakati na wamepanga ya kwamba wanataka kuona nchi za Afrika hazipati maendeleo ya kujitegemea wao binafsi, kwa sababu wakishaanza kujitegemea binafsi, interest zao zitakuwa zimekwama. Wanachotaka ni kwamba sisi siku zote tuweze kuwa omba omba kwao. Haijalishi tuna rasilimali kiasi gani, haijalishi kwamba tuna madini kiasi gani, tuna maji kiasi gani, tuna misitu kiasi gani, tuna mbuga za wanyama kiasi gani, rasilimali watu kiasi gani, hilo halijalishi kwao. Wanachotaka ni kutuona sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika, siku zote tunakwenda miguuni kwao, tunawapigia magoti, tunawasikiliza. Mtu yoyote atakayetoka na kuwa chanzo cha kuwasikiliza hawa nchi za magharibi kwamba wanataka nini, huyo mtu ni wa kumkwepa. Huyo mtu si mtu kabisa wa kuweza kumsikiliza, si mtu kabisa anayestahili kukalia kiti cha uongozi wa hali ya juu ama kiongozi mkuu kabisa wa nchi. Atakuwa anatumika katika kutimiza malengo yao. Watanzania, tusiwapatie watu wa namna hiyo nafasi iwayo yoyote. Basi, ombi langu ni waombe ya kwamba tarehe 28 kapige kura, fuata jinsi ambavyo tume ya uchaguzi imetoa maagizo. Kapige kura, nenda nyumbani, subiri matokeo yatatangazwa. Na viongozi, ninaomba rai yangu, atakayeshinda basi aende akalitumikie taifa la Tanzania. Atakayeshindwa akubali, asubiri kipindi kingine tena. Endapo kutakuwa na maswali ambayo yatakuwa yana sintofahamu, naamini kabisa kuna taratibu ambazo zimewekwa. Fuata taratibu kudai haki yako, lakini asiwepo mtu yoyote anayeshawishi uvunjifu wa amani wa aina yoyote. CCM mkishinda, msiwafanye maadui upinzani. Upinzani mkishinda, msiwafanye CCM maadui. Kuweni ndugu kama ambavyo baba wa taifa ametufanya sisi wa Tanzania ndugu, kaka na dada, tukiwa jamii moja ambao tumekuwa tukifurahia amani katika kipindi chote toka tumepata uhuru. Ninajua katika wiki zijazo, miezi ijayo, miaka ijayo, kutakuwa na changamoto kubwa sana mbele yetu sisi wa Tanzania. Lakini changamoto hizo ni jukumu letu sisi wenyewe kusimama kidete na kuzitatua. Tusiwaruhusu watu wengine waje kututatulia changamoto zetu, kwa sababu hao watu hawatupendi, hawalipendi taifa la Tanzania. Wasije wakatudanganya, asiwepo mtu yoyote atakayekuja kukudanganya ya kwamba analipenda taifa la Tanzania, kwa sababu wazungu wanasema there is no free lunch. Kuna kitu wanakitaka na sisi tusiwapatie nafasi. Basi Mungu awabariki, Mungu awatangulie, mkafanye maamuzi sahihi katika kipindi hiki cha uchaguzi. Mungu ibariki Tanzania.